Kuna aina ya roho ya kuchelewa kwenye familia inayofananisha wanafamilia wote. Ndio maana kuna watu ambao hawawezi wakafanikiwa wakiwa na umri mdogo, wanajikuta tu mnachelewa, na sio dhambi kufanikiwa ukiwa na umri mdogo, lakini kuna baadhi ya familia ambazo wao hakuna mtu amewahi kufanikiwa akiwa na umri mdogo, wanafanikiwa nyakati za jioni, lakini hata kufanikiwa kwao kunakuja kwamba wakishafanikiwa na kuondoka kwao, wanaondoka wakiwa hawajatengeneza ule urithisho mzuri kwenye kile kizazi ambacho wamekiacha. Ndio maana sasa utakuta kwenye familia zetu kila mtu anayezaliwa anaanzisha jambo lake, na akifa anayezaliwa mwingine tena anakuja kuanzisha tena jambo lake. Sasa utajiuliza kwamba kwa nini sisi hatuna ule utajiri wa kimwendelezo? Yaani nimekuta kampuni ya baba ameitengeneza, ameibuni, mimi niiendeleze. Ni familia chache sana wana hiyo roho ya urithisho wa kibaraka, lakini ukichunguza familia nyingi utakuta kila anayezaliwa anaanzisha upya jambo lake. Ama kuna zile familia ambazo unakuta baba alichelewa kufanikiwa, na kweli unakuta na watoto wake wote kama baba yao alivyochelewa na wao wanachelewa. Lakini mazingira yanayotokea yanatokea kiasi kwamba yanakuwa ni mazingira ya kimfumo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unakutana na motivation ambazo zinakwambia kwamba mafanikio sio ajali, mafanikio ni mchakato. Nakubaliana kwamba mafanikio hayatokei ghafla, mafanikio yanatengenezwa, mafanikio yanalindwa. Lakini katika hayo mafanikio, njia yako ya kuyatafuta hayo mafanikio inaweza ikacheleweshwa, na ikacheleweshwa kimkakati, ikacheleweshwa kimfumo.